Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la akhlaqi kama kawaida yetu kwa siku hii ya Jumatatu, na bado tuko kwenye upole wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa watu wote. Na leo hii tunaondokea ukurasa namba 52 kwenye hadithi hiyo ya 137. Hadithi hii ya 137 ina anwani isemayo wivu wa Mama Aisha na upole wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwenye hadithi hii tutauona wivu wa Mama Aisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini pia tutauona upole wake Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya matukio hayo tutakayoyaona. Tunakusihi ndugu msikilizaji kuweko pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, hadithi kutoka kwa Ummu Salama amwiradhi Mwenyezi Mungu kasema. Ummu Salama ni nani? Ummu Salama ni mmoja kati ya wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ambaye kamuoa akiwa mjane. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipopeleka posa kwa mwanamke huyu alitoa dharura kama ni mwanamke, na akasema kwanza yeye ana wivu mwingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamrejesha mjumbe akamwambia kwamba ni huo wivu tu, atamwombea dua na utaondoka. Akarejesha jibu tena kwamba yeye ana umri mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrejesha mjumbe akamwambie wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa zaidi kuliko wa kwake. Si kwamba hataki kuolewa, lakini sio wanawake wa leo. Mimi nakutaka nje nikuposhe, njoo njoo kwetu, nipe namba zako, anatoa tu ovyo ovyo. Tumefahamiana? Hakuwa hivyo. Hata kama unampima mwanamke, basi kuna vitu unavikagua, yukoje. Ikiwa ni rahisi hivi kwa mimi kwa sababu kanipenda, akija akimpenda mwingine itakuwaje? Tumefahamiana eh? Sasa Ummu Salama akarejesha jibu, mimi nina watoto. Mtume akamrejeshea jibu kupitia mjumbe wake, je, hujapenda watoto hao kuwa baba yao kwa sasa atakuwa ni mimi? Waswahili husema shahada mara ngapi? Aliyofuata ni kutolewa mahari. Umefahamiana eh? Kwa sababu mara nyingine mwanamke huwa anakupima, unamtaka kweli au unamtania tu, mkeo ana mimba siku hizi. Tumefahamiana eh? Kwa sababu wanaume wengi hutajataja kuoa inapokuwa mkewe ana mimba.
Kuna mtu mmoja alinituma nikamposhee mke, nikamuuliza unataka mke kikweli kweli? Ndio. Nikamuuliza shemegi vipi, ana mimba? Hana. Akasema ana mimba. Nikamwambia basi tusubiri azae. Ikiwa utakuwa unayo mawazo haya basi nitakwenda kukuposhea, lakini kwa hivi sasa sitafuti aibu. Tumefahamiana eh? Na huyu Ummu Salama alikuwa ni mzuri wa sura, na yeye wake wa Mtume walikuwa wanashindana eh? Kila mmoja uko vyake. Na hii ndio raha ya kuoa wake wengi. Ukiwa na mmoja alivyo ndio hivyo hivyo. Tumefahamiana eh? Umeridhika hujaridhika ndio hivyo hivyo. Umependa hujapenda ndio hivyo hivyo. Utabaki kufikiria wake wa watu tu, labda wako hivi na vile. Tumefahamiana eh? An Ummi Salamata radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa Ummu Salama amwiradhi Mwenyezi Mungu, qalat, kasema, innaha atat bitaamin, hakika yeye alipeleka chakula, fi safhati laha, ndani ya sahani yake, ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na palikuwa pana wageni wamekuja kutoka mbali maksudi kuja kuonana na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kama unavyoona rais leo anaweza kutokezewa na wageni wa nchi hii kisha ile, basi na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapata ugeni wa mfano huo. Sasa anasema Ummu Salama, innaha atat bitaamin, hakika yeye alipeleka chakula, fi sahfatin, ndani ya sahani, fi sahfatin laha, ndani ya sahani yake. Sio kwamba sahani ya kuwazima, chakula chake na sahani ya kwake. Ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani shuke juu yake, wa ashabihi, na masahaba zake, kwamba alikuwa kakaa na masahaba pale, tena wengine ni wageni. Fajaat Aishatu, akaja Aisha muttaziratan bikisain, amejifunika vazi maalumu la hijabu hilo. Wamaha fihirun, pamoja naye anajiwe. Sasa anakuwa kaja na shungi, lakini kwa huku kaficha nini? Jiwe. Tuna hadithi tunasema wivu wa mama Aisha radhiyallahu anha na upole wa Mtume sallallahu alayhi wasallam utazungumza kwenye, utaonekana kwenye hadithi hii. Sasa Aisha alipoiona sahani ya chakula kaileta Ummu Salama, na mwanamke huyu alipoolewa mama Aisha ilikuwa kwanza hajamuona, akasikia mzuri, tumefahamiana, akasikia yuko vyema mzuri. Kwa hiyo hicho kilimuuma sana na ule wivu wake aliyokuwa nao. Na wivu wa mama Aisha sio ile roho mbaya ya wanawake wengi. Wivu wa mama Aisha ulishikamana na upendo wa kisawasawa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpenda mama Aisha, na hakuna mtu yoyote aliyewahi kumpenda mke wake kwa upendo kama huo dunia nzima kwa siku hizo hadi leo. Tumefahamia ne? Alimpenda mama Aisha upendo ambao hajawahipo mtu yoyote kumpenda mke wake kwa upendo kama huo. Tena fikiria huo ni upendo wa aina gani? Na mpaka siku nyingine akawa anawaambia maswahaba, la tuudhuni fi Aisha, tamsini udhi katika Aisha, mtajeni kwa vizuri tu, msini udhi. Akitaka mtu aniudhi amtajetaje Aisha. Tumefahamiana? Na ndiye siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia mama Aisha, mapenzi yako kwangu mimi ni kama kidani cha kamba. Mmewahi kukiona hicho? Ile kamba ile iwe moja kwa moja imefanywa kwa mashine, haina maunga. Mapenzi ya Mtume yako kama kidani hicho, kwa maana kakusudia mapenzi ya Aisha yamezama ndani ya nini?
Moyo wake, tena kamba ile al-urwatul wuthqa, habli ile ambayo haikatiki, iko madhubuti. Na ndiyo Mama Aisha kwa mbwembwe zake siku nyingine alikuwa anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, vipi kuhusiana na ile kamba ile ya shingoni? Mtume anamwambia kwa sasa anatoa nini? Dole. Anamwambia iko pale pale, iko pale pale. Kwanza tunazungumza huu wivu wa Mama Aisha na upendo wa Mtume kwa Aisha na Aisha kwa upendo wake. Siku moja Mama Aisha alimwambia Mtume, ya Rasulullah, unaonaje kuna mtu ana mnyama wake halafu akawapeleka machungani huko, lakini kuna mti una majani mazuri hajapatapo kuliwa na mnyama yoyote, lakini kuna mwingine ushaliwaliwa na huyo ni mchunga, mnyama wake atamchungia wapi? Unaona mtego huo? Mnyama wake atamchungia wapi? Akamwambia atamchungia kwenye mti ambao haujaliwa hata kidogo, kwa maana anakusudia mimi ilikuwa sijaliwa. Tumefahamiana eh? Hao wengine umewakutia umetanguliwa, mimi mtangulizi ulikuwa ni wewe. Kwa hiyo hapa alikuwa ndo wako hivyo Mtume na nani? Na Mama Aisha. Na kama tutazungumzia sifa za Mama Aisha basi zitafikia ukubwa kama huu. Kuna kijitabu inaitwa Zaujatu Nabii, tumekizungumzia sifa za wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na walivyo, lakini pia kuna kijitabu tumepwekesha kwa kutaja sifa na wivu wa Mama Aisha radhiyallahu anha. Tumefahamiana eh? Huyu mama yetu alikuwa ni ana wivu wa hatari. Siku moja inasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wivu na mapenzi, lakini si roho mbaya. Tumefahamiana, aliuma na kidole, basi Mama Aisha kakitia mdomoni mpaka kikapasuka. Vile anavyompenda Mtume anaumia, kidole kakitia wapi? Wewe umewahi hivyo? Mkiwa anauma na jino na garagara na uchungu unalala, au wa mpira unakwenda zako kucheza mpira, mkeo yuko hospitali. Tumefahamiana? Kwa hiyo Mama Aisha hatuzimalizi sifa zake. Huyu mwanamke alikuwa kwanza ana akili nzuri, Mtume pia alimpenda kwa hilo, yuko vyema, mwendo kasi, tumefahamiana, anayaweza. Tumefahamiana, ana nini? Anayaweza wakati wote, kama hakuna dharura basi yuko tayari, na alikuwa uwezo huo anao. Wewe angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka duniani yeye ana miaka 18. Tumefahamiana, atayaweza hayawezi? Anayaweza. Tumefahamiana eh? Kiasi ambacho anaolewa Mtume kama ana miaka 54 hivi 53. Kwa hiyo huyo alikuwa mbio zake ni nyingi, hashikiki, na alikuwa akijisifu kwenye hadithi nyingi tu, walijaribu jaribu hawakuniweza. Tumefahamiana, kiasi ambacho alizijua mvi za Mtume kwa kuzihesabu. Na huyu alikuwa ni mama mstaarabu, siku zote anamchana mumewe nywele na ndevu, mpaka ameitakifu si msikitini, basi anakwenda Mtume anatoa kichwa kwa dirishani, anamchana ndevu. Wewe jiulize, haufikii mwaka au miaka? Tumefahamiana. Lini mke kasema mume wangu lete ndevu nizichane, kwamba ni sunna? Ukiziweza mwenyewe, hujaziweza mwenyewe. Tumefahamiana eh? Kuna siku inshallah tutakuja kupwekesha sifa hizi za wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili lililofanyika hapa, hii si roho mbaya, huu ni wivu, kachanganyikiwa mama yetu. Tumefahamiana nini? Kachanganyikiwa na wivu wa wanawake, mara nyingine wengine unawaletea ukali kwanza. Tumefahamiana, anachanganyikiwa. Kwa hiyo mkija mkioa wake wengi, sije kaona mbona mke wangu kaniharibikia kiasi hiki, kwanza vuta subra. Inawezekana kwa vile anavyokupenda akachanganyikiwa, hajisikii, na mara nyingi inakuwa ndio hivyo. Kuolewa si kitu maskhara. Mungu awape subra wanawake. Sasa Ummu Salama radhiyallahu anha ndo amesema kwamba innaha atati bitaamin, Hakika yeye alipeleka chakula fi sahfati laha, ndani ya sahani yake, ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ashabihi, na maswahaba zake walikuwepo pale na wengine walikuwa ni wageni. Fajaat Aishatu, akaja mama Aisha, kwa sababu ilikuwa ni nyumbani mwake ndiyo yenye ukumbi wa wageni na ndiyo iliyo karibu na msikiti au iliyoshikamana na msikiti. Kwa hiyo fajaat Aisha, akaja mama Aisha muttaziratan bikisain, amevaa vazi maalumu la hijabu ilo ima la juba, amejifunika hivi haonekani uso, kwa sababu ndo aya ilikuwa ishashuka kwamba wao mbele za wanaume hata ikiwa ni kipofu basi wajihifadhi. Wamaha fihirun, pamoja naye anajiwe. Fihiru ni jiwe la ujazo wa mkono. Fafalakati bihi safhata, akaipasua kwa jiwe hilo sahani mbele za watu, tena mbele ya mkubwa. Angalia upole wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fajamaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akakusanya baina filqatai safhati, kati ya pande mbili za sahani, halafu akaokota kile chakula na akakiingiza. Wayakulu, na akawa anasema kulu, kuleni, gharat ummukum, gharat ummukum, amefanya wivu mama yenu leo, marataini, mara mbili, kuona chakula kinaletwa na mke mwenza ambaye kasikia ni mzuri wa sura. Na mama Aisha alikuwa anaona wivu kutajwa yule mama Khadija, wala hajamuona. Tumefahamiana, huyu mama alikuwa na wivu mkubwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alilala na mama Aisha. Mama Aisha akaja akashtuka kitandani, Mtume hamuoni, na jiza jiza. Tumefahamiana. Akaanza kupapasa papasa kwenye kuta mle, akiwa na dhana katoroka kenda kwa wake zake, maana wako karibu. Mtume anadhaniwa ubaya na mama Aisha, lakini kwa sababu ya nini? Wivu. Itakuwaje we mtu wa kawaida? Sasa akamkutia yuko kipembeni anaswali. La mwanzo alilolifanya kaingiza vidole kwenye nywele, maana isije ikawa ndo anaswali lakini kesha rudi, akakutia mkavu. Mtume akaswali sala yake, alafu akamuuliza vipi tena? Tena ndo hivyo hivyo, ndo akamjua wivu unampa shida. Usiku anamdhania Mtume mzima mwadilifu, katoroka. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kalala na mama Aisha, akaja Jibrilu akamwambia nenda haraka Baqii, makaburini pale, ukienda Maka, Madina utapelekwa, nenda ukaombee dua. Kaenda kaamsha usiku kaombee dua wale maiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka, hakumwamsha mama Aisha. Kumbe ndo wivu unamfanya hata usingizi mtu usiwe mwingi. Kumbe kamuona Mtume alipotoka nje na mama Aisha huyo kidogo kidogo anamnyemelea, ndo kwa dhana ile ile anakwenda wapi? Kwa wake zake. Akamuona huyo anaelekea makaburini, na kwa ilipo nyumba ya mama Aisha na alipo makaburi ni kama hapa na sheli hiyo hapo chini. Kwa hiyo mama Aisha akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma nyuma, lakini ndo Mtume alikuwa mara nyingi anaona na nyuma, hata ikaelekea huko. Sasa baada akamuona anaomba dua mama Aisha akajificha, wala hapana pa kujificha. Ukienda utaona, utajiuliza hela kajificha wapi? Kakaa mbali tu masafa anamwangalia. Hata alipopinda Mtume kurudi, mama Aisha akawa ndo yuko mbele. Kumbe Mtume anamwangalia, nani yule? Akamwona, akaingia nyumbani, akajua yule Aisha kwa hivyo wake. Alipofika akamwamsha Aisha, Aisha anakoroma, haamki. Mefahamiana? Ndo haamki, mefahamiana? Kila akiamsha haamki, kajilaza hivi. Ina akamwambia sikiliza, nimekujua. Ndo akamweleza lile tukio, asiwe na wasiwasi. Mefahamiana? Na Akafika kumwambia Aisha, ndo shaitani wako kakujia mara moja. Basi mwanamke asishinde, akamuuliza wakwako je? Hakukujia? Mbona niliposingiziwa zina ulishughulika? Umefahamiana? Anamwambia aliposingiziwa uzinifu ali nini? Alishughulika. Akamwambia ndiyo, lakini wangu amesilimu kwa sababu niliumia sana pale. Lakini nilikwambia nini? Sija kutolea maneno, nilibakia kimya na subra. Wewe mwenyewe ndio uliona. Lakini ili asishindwe akamwambia haya, wakwako je? Mbona niliposingiziwa zina ulishughulika na wewe? Umefahamiana? Mama yetu huyo, eh? Sasa fafalaqat bihi safhata, akaipasua kwa jiwe lile sahani. Fajama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akakusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina filqatai safhati, kati ya pande mbili zile za sahani. Wayakulu, na huku anasema, kulu, kuleni masahaba zangu, gharat ummukum, mama yenu kafanya wivu. Marataini, neno hilo akalirejea si chini ya mara mbili. Kwa hiyo hata wale wageni wakajua huyu ni mtume kweli. Tumefahamiana eh? Huyu ni nani? Ni mtume kweli kweli, kwa sababu tendo hili alilofanyiwa mbele ya watu ni aibu. Sidhani kama mimi na wewe kama tutabakisha talaka, bali itakuwa ndio mwanzo na mwisho. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa riwaya nyingine alifurahi. Kumbe ali nini? Alifurahi kwa sababu alimjua huyu ni mtoto mdogo na huu ni upenzi wake uliozama kwangu. Kwa hiyo Mtume akacheka cheka. Tumefahamiana? Sasa hapa tunajifunza upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuchukua hatua, hakumlaumu Aisha, ndio umefanya nini pale, we mtoto we huna adabu. Hata walipoondoka wageni, kama ikawa hapakufanywa jambo lolote. Thumma akhadha Rasulullahi, kisha akachukua mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam sahfata Aishata, sahani ya mama Aisha nyingine hiyo Fabaatha biha ila Ummi Salamata, na akaipeleka kwa Ummu Salama. Wa ata sahfata Ummi Salamata Aishata, na akampa sahani Ummu Salama. Wa ata safhata Ummi Salamata, na akampa sahani ya Ummu Salama Aishata, akampa nani? Aisha. Chakula hamna tatizo, lakini sahani ndio unajua wewe uwe na wake wawili, alafu mke mwingine asikie sahani imevunjwa na mke fulani, wallahi kwa leo utatolewa mawio. Utatolewa kwenye nini? Mawio. Maana hata una ufahari. Ufahari. Siku moja mwanamume mmoja alioa, yule mwanamke akafanya wivu, akenda akanasihiwa na mama mzazi wa mume na madada, hakusikia. Wakatolea na maneno, akachukua mbatata akampiga mkwe wake, lakini haikumpata. Ndio najua tena hasira, walimkosea katika naswaha. Tumefahamiana eh? Baada ya kuwa kaja juu na wao wakaja, ndio najua mambo ya kike, na wao wakaja juu wakafokeana, yule wakamtukana, wanakwenda huku na huku, akachukua mbatata akamlenga yule nani mkwe wake, haikumpata. Basi kaitwa mtu wa mawio. Kaitwa nani? Na hivi ukiwa na wake wengi ni vitu vya kawaida tu, wala usije ukakurupuka ukasema hanitaki. Umefahamiana? Ama pale anaathiri mali zako, umefahamiana? Hapo kwanza mrejeshe kwao. Lakini kwa hivi hivi tu maneno maneno mkali mkali, sasa mambo yamebadilika, unalazwa chini, umefahamiana? Pengine unafungiwa mlango, rudi huko huko, umefahamiana? Na maneno ya rejareja, stahimili. Akitulia huyo utafurahi.
Lazima mwanamke ukimwolea ashtuke tu, hata umuone vipi. Siku moja nilikwenda kumuozesha mtu, basi yule mke mwenza anampepea mke mwenzake mpya, asema yatadumu haya upenzi huu, hajamuona sura yake anampepea. Basi ndio hivyo, mambo yamekuja kubadilika, lakini walillahi alhamdu yamerudi vizuri. Kila mwanamke na roho yake. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo waata sahfata Ummi Salamata Aisha, akampa sahani ya Ummu Salama Aisha, ni akampa Aisha sahani ya nani? Rawahu an-Nasai, amepokea hadithi hiyo Imamu Nasai. Maani baadhi alkalimati, maana ya baadhi ya maneno. Ile alfihru hajarun ni jiwe, mil'ul kafi la ujazo wa nini? Mkono, ndo fihru. Na ile sahafa, as-sahafa kalqisa ni kama sahani kubwa tu, lakini ilikuwa sio ya bati. Sahfatu, as-sahfatu kalqita, sahafa inakuwa ni kama sahani lile kubwa kubwa, lakini ni la nini lile tunaita kigai sijui nini. Tumefahamiana eh? La udongo lile. Chungu ndo cha udongo, hauna ule udongo umetiwa rangi tu eh? Haya, tumefahamiana hapo eh? Mbu stop kidogo. Kuhusiana na huo wivu wa Mama Aisha radhiyallahu anha na upole wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. An Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa Mama Aisha amwiradhi Mwenyezi Mungu, qalat, kasema raaitu sani'ata ta'am, ma raaitu sani'ata ta'amin, sijamuonapo fundi wa kupika chakula, mithla Safiyata, mfano wa nani? Huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam atokanaye na kabila la Kiyahudi. Alikuwa ni mfupi wao na alikuwa tunaweza tukasema ni mzuri wao wa sura. Kwa hiyo Mama Aisha na hapa ilikuwa anaathirika kweli kweli hapa, na yeye sio mchafu, ni mtoto mzuri tu mkubwa kapanda, tumefahamiana. Lakini wivu ndo wivu, kuna kitu unakuwa na ukubwa wako hunacho, anacho mdogo, au haiwezekani. Sasa inawezekana na cha kuonekana si cha dhana, maana kuna dhana na nini, lakini mengine ni ya uhakika. Tumefahamiana eh? Anamuona mke mwenzake, ameule kanizidi. Sasa Mama Aisha pamoja na hivyo, angalieni hii roho yake ile, kusema si roho mbaya ile, ni wivu uliokithiri. Anamsifu mke mwenzake kwa uhodari wa kupika nini chakula. Sema Maisha alikuwa ni mtoto mdogo kwa kupika hayupo sana, sio fundi. Tumefahamiana, mafundi ndo hawa hawa. Umu Salama huyu bibi huyu, tumefahamiana eh? Yeye alikuwa na uhodari mwingine, na hii ndiyo fakhri na ubora wa mtu kuwa na wake wengi. Kila mmoja huwa ana uhodari wa aina yake, hakuna anayekamilisha, hata umpende vipi, kuna mambo hanayo yule. Tumefahamiana eh? Inawezekana huyu ana ufundi wa kupika kitu hiki, kwa hiyo utakapokitamani utakwenda kula kule, au sio? Na unachotamani kule, huyo ndo hodari kwa hicho, unawahi. Sasa anasema ma raaitu saniata taamin, sijamwonapo fundi wa kupika chakula mithla Safiyata, mfano wa nani? Safia. Mama Aisha anamsifu mwenzake kwa upishi mzuri. Ahadat ila nabii, hii ni riwaya nyingine inaonyesha matukio ni mawili.
Ahadati ila nabii, alipeleka zawadi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, inaan, chombo, fihi taamu, ndani yake kina nini? Kina chakula. Kuonesha mara nyingine Mtume kwa shughuli zake chakula anapelekewa kwa nani? Maisha. Tumefahamiana eh? Kwa sababu ndiko ambako wageni wanaingia sana, ndiko chaguo la Mtume kwa nafasi, na ndipo karibu na msikiti. Fungua mlango, ingia msikitini. Sasa anasema fama malaktu nafsi, sikuimiliki nafsi yangu, ankasatuhu, isipokuwa nimeivunjilia mbali. Mefahamiana? Nasema fama malaktu nafsi, sikuimiliki nafsi yangu, ankasatuhu, isipokuwa nimetamaki, nimeinini, nimeivunja. Fasaltu nabiyya, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, an kafaratihi, kuhusiana na kafara yake, nimefanya kosa. Sasa mwanamke ukiwa humjibu umempiga mkwaju mkubwa, lakini akitoa neno akitenda tendo unajibu jibu, ugomvi ugomvi, unampa nguvu. Lakini mara nyingine ule ukimya, anajua huyu kumbe sie wa kumfanyia hivyo, anajirudi makosa yake, anakuomba radhi. Lakini ikiwa mnapelekana tu, ukimfunga moja na yeye anafunga moja, mtafika pabaya. Sasa anasema Mama Aisha, fama malaktu nafsi, sikuimiliki nafsi yangu, ankasatuhu, isipokuwa nimeivunja hiyo sahani. Fasaltu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, an kafaratihi, kuhusiana na kafara yake, nifanye nini Mungu anisamehe madhambi? Fakala, akasema Mtume, ina ka ina, chombo ni kama chombo tu, utalipa chombo tu. Wa taamun ka taamin, chakula kama chakula, kitakoshwa kitaliwa, lakini chombo ndo itabidi ulipe chombo cha watu. Mtume hakumtolea ukali, anajua huyu ni mwanamke mzuri, mwanafunzi mzuri, mwanamke mwenye adabu, tumefahamiana, kachanganyikiwa tu. Ama sisi ndo unaripua kibao. Ukufundishwa wewe, nenda kwenu ukafundishwe, nakupa mwezi mzima. Wewe ushapewa mke, hufundishi mwenyewe, akafundishwe wapi? Tumefahamiana. Huyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba ilikuwa hapati mikiki ya ukiweza, anaipata, lakini kwa sababu ya upole wale wanawake wenyewe hujuta. Ni sawa sana kumtolea maneno mtu aliyekuwa hako tayari si baadaye utajuta na utakuwa wewe ndiye mzembe ima mpumbavu. Rawahu Ahmadu, amepokea hadithi hiyo Imamu Ahmad. Tumefahamiana hapo eh? Haya, tunaongeza na hizo mbili. Hadithi ya 139. Hadithi hii iko kwenye mlango wa akhlaqi, lakini nayo iko kwenye kuonyeshea upole namna unavyotakiwa na mtu anavyotakiwa awe. Kwamba hadithi hii anwani yake ni la taghlab wala kaljanna, usikasirike na wewe utakuwa unao nini? Pepo. Kama sahaba mmoja alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ausini, niusie mimi, akaambiwa la taghlab wala kaljanna, ambapo pia pana riwaya hii ya Imamu al-Bukhari, tutaiona hivyo ilivyo. Sasa Abu Huraira anasema inna rajulan, hakika mtu mmoja, qala linnabii sallallahu alayhi wasallama, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ausini, niusie mimi Mtume, ausini, niusie mimi. Qala, akasema Mtume, la taghlab, usikasirike. Ikawa yule mtu anarudi, ausini, anarejeshewa lile lile, la taghlab, usikasirike. Kwa riwaya nyingine, wala kaljanna, unayo nini? Pepo. Usikereke. Ukikerwa usinini, si kwamba ndo usikasirike, lakini usilipize nini? Kisasi. Tumefahamiana maana yake? Si kwamba usikereke. Kukereka we kama ni binadamu kutakereka, lakini usilipize, usirejeshe neno wala usirejeshe nini? Kitendo. Faraddada mirara, yule mtu yule akalirejea mara nyingi ile neno ausini ausini.
Na kila anaposema qala, akasema Mtume, la taghlab, usikasirike. Kukasirika huko ni ukasirika ukajibu neno au pigo, kwa sababu lazima jambo wakati Mungu analichukia, haki yako na wewe ufanye nini?